Hawa wale watu tunawaita supporters, watu watakao kusaidia, watu watakao kusaidia. Unakwenda kuhubiri, wapo watakao kupeleka, unahitaji watu wa kukupa nauli, unahitaji wa kusema bwana utakunywa maji. Hawa watu ni wa muhimu sana. Tunataka kufanya mkutano wa Injili, tuna watu tunasema watatusapoti. Tunataka sare ya kwaya, kuna watu watatusapoti. Tunataka maiki, kuna watu watatusapoti. Leo tumekuwa tunasema tunahitaji sikukuu ya watoto, watu wametusapoti. Mwingine anasema 30, mwingine anasema 20, mwingine anasema 10, mwingine anasema 15, mwingine anasema 5,000, mwingine anasema 3,000. Supporters kwa ajili ya hili jambo, haya maono ya sikukuu ya watoto yafanyaje? Yatimie. Supporters. Bwana asifiwe.
Amen.
Unahitaji watu wa kukusaidia. Huwezi kufanya kila kitu mwenyewe, haiwezekani. Lakini unahitaji supporters, watu ambao watakutegemeza.
Napumzika.
Bwana asifiwe. Ni watu wa muhimu. Mume wako anaweza kawa supporter yako, mke anaweza kawa supporter yako. Mheshimu. Inawezekana kawa mdogo wako, inaweza kawa rafiki yako, bosi wako. Heshimu mchango wake, uwe na moyo wa shukrani. Anapokusupport mshukuru. Kuna watu wengine ukiwapa kitu wana kinyali. Unajua kinyali kitu, anakidharau. Umemwelezea shida ya 100,000. Sababu bwana 100,000 kwa sasa sina, ila acha nikusupport kwa shilingi 10,000. Yaani shilingi 10,000 kwenye 100,000 nipa 10,000. Huna shukrani. Kwa sababu haitakuwa tena 100,000, itakuwa 90,000. Kwa nini iwe 90,000? Kwa sababu kuna mtu amekusupport. Tunahitaji, ukiona mtu anakusupport, huyo mshukuru, mtie moyo, muombee, kwa sababu unahitaji watu wa namna hii.
Amen.